Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu katika channel yetu ya Rais TV Nurul Islam, barabara ya 12, namba 21, namba 20, katika mataam kama jinsi Waarabu wanavyoongea, sehemu ya kutumia nani ndogo ndogo, riziki fil manyati, yani mtu ananisha tumbo, kupakia pakia tumbo. Wao wanapakia katika tumbo na sisi tunawapakia katika vichwa vyao. Lazima kieleweke, dini ya Uislamu tunaipaza kama ipasavyo. Kipindi chetu cha maswali na majibu, dawa mtaani, lazima ufanyiwe. Wale ambao mnazubaa tutawazubalisha tu na msijali tu, mambo yanakuja, mambo ya Rais TV Nurul Islam. Tunafanya matangazo ya dini, sisi hatuhusike na serikali wala kitu chochote kile. Mashekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Naam shekhe, unaitwa nani shekhe?
Kwa jina naitwa Abdallah.
Yameanza shekhe, usinifezeshe kabisa, maana mimi mwenyewe hapa naitwa Abdallah, nikataa kutaja jina langu ili mtu asinikopi.
Sisi ni wanadamu, hatufahamu kila kitu. Kuna ambayo tunayafahamu, kuna yale hatufahamu.
Kwenye hii kamera ya Rais TV
Mtume anafahamu kila kitu.
kwenye hii kamera sijawahi kupata Abdallah ananifedhehesha, wote wanakuwa wananipandisha juu tu.
Binadamu. Abdallah ni binadamu. Abdallah ni binadamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamna Abdallah.
Naam shekhe, wewe unaitwaje?
Naitwa Said.
Sheikh Saidi, na wewe shekhe?
Idris.
Naam, shekhe wetu Sheikh Idrisa, Sheikh Abdallah, Sheikh Saidi, mashekhe wetu watatu ambao wamejitolea katika hichi kinani, na kuna shekhe mwingine ambaye yuko nyuma ya kamera, nitamkogota tu, yeye ajifanye mjanja tu hivyo, na mimi nitamjanjisha kweli. Tuna maswali matano tu na kuna zawadi nono hapa, yani mtu asiishike barua yangu mpaka mimi mwenyewe nimruhusu. Swali la kwanza, Qur'ani inakusanya vitabu vingapi? Sheikh.
Qur'ani inakusanya vitabu vingapi? Kwa dalili ama kwa muono wa binadamu?
Kwa kutaja tu, kwa kuvitaja tu.
Kwa kutaja. Mwenyezi Mungu alitaja vitabu vinne.
Kitabu cha kwanza.
Kuna Taurati, kuna Injili, kuna Zaburi na Qur'ani pia.
Aha. Aha, Sheikh unakubaliana naye?
Ya, niko pamoja naye shehe wangu
Sheikh, mimi nawapinga wote wawili.
na Furkan.
Naam, mimi nakubaliana naye.
Unakubaliana naye?
Naam.
Kweli?
Naam.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Swali la kwanza hilo mashekhe wetu wamelifaulu. Nasikia tayari hapa wanaanza kujipa moyo kabisa. Mzigo huyu unaanza kuonesha ishara na harufu ya kubaki katika sehemu hii. Bado mangumu yangali yanakuja huko. Swali la pili, kwa nini Mtume kafunga siku nyingi katika mwezi wa Shaabani? Hey, yule atalishinda hili hata wezana katika maisha yake.
Na hapo tunakwenda ni kwa dalili ama kwa fikra tena za watu.
Kwa dalili sasa, maarifa dini alislam bil adilla.
Kwa sababu
Yani naona unapenda dalili sana, acha tukwende katika hizo njia.
ndio Uislamu, kwa sababu kuna dalili nyingi zinatuonesha huku na zingine zinatuonesha huku.
Mashaallah. Sawa, tuelimishe.
Kama mama yetu Aisha, yeye katufahamisha kama alimwona Mtume anafunga sana mpaka wakajiuliza hatorudi tena kula.
Aha. Ndio.
Wakaona tena baadaye anakula sana, wakajiuliza ama Mtume hatofunga tena.
Ndio.
Sasa tukiulizana kwa nini alifunga sana, tunakuwa tuna ujuzi huo.
Ndio. Lakini tunataka tu lengo la yeye kusaumu Shaabani, na najua kama Ramadhani iko hapa mbele.
Lengo lilikuwa ni mazoezi, kujiandalia swaumu ya Ramadhani.
Shekhe, wewe unasemaje?
Naam, unaona jamaa sasa kwa amepatia kwenye hayo majibu.
Mimi nataka dalili zako wewe mwenyewe.
Nia kubwa ya Mtume sallallahu alaihi alikuwa na nia, mazumuni yake ni kujiandalia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi wa Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Mambo ya rais, mambo ya Rais TV, mambo maraisi, maswali maraisi tu. Maswali matano, zawadi nzito kama kilo ya 100 ya maharage. Bado tungali tunakuja tu. Maswali ni mepesi sana mashehe, wala hakuna kile ambacho kinaweza kikawapatia pressure sana. Qur'ani inakusanya sura ngapi katika, yani msafu wote mzima unakusanya sura ngapi?
Ile swali ungemuuliza shehe wetu hapa.
Saidiza kidogo.
Utamsaidiza kidogo. Mimi nataka shekhe ajibie hapo.
Ndio shehe wetu hapo.
Hilo swala kidogo na mimi limenikuwa zito.
Limekuwa lizito.
Na.
Na mshekhe wanakuwekea hapa, yani wewe ndio nani? Wewe ndio gardefu.
Mzima una sura 114.
Sura ya kwanza,
Tuna Fatha,
sura ya mwisho.
sura ya mwisho tuna Nasi,
Ikhlas ama Nas?
Al-Ikhlas ndio tuko nayo.
Kweli?
Naam.
Ndio sura ya mwisho.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio kabisa.
Hapana.
Ndio.
Mimi nakataa.
Ndio.
Mimi nakataa sababu Ikhlas ni ya 12.
Ndio 12. Nasu. Nasu Falaka ni Nasu.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Wallahi haya mambo yananifurahishaga sana kila siku nikiwa nayafanya. Unajua kwa nini yananifurahishaga? Sababu mtu anakuwaga anatoa jibu ambalo mpaka nafsi yake mwenyewe inamkatalia kwanza. Ni hiyo sio hiyo.
Sababu ni mwanadamu anakuwa hana uhakika wa moja kwa moja.
Wallahi wa billahi wa tallahi, mambo yanaendelea, mambo ya Rais TV Nurul Islam. Shekhe, nini lengo ya kusoma Ramadhani? Nataka huyu shekhe anijibie swali moja tu.
Lengo ya kusoma Ramadhani. Lengo ya kusoma Ramadhani kubwa haswa ni kutaka kujiweka sawa katika afya. Mwenyezi Mungu atuwekea Ramadhani ili kuweka sawa afya zetu.
Ndio.
Naam.
Ili tupate uchamungu.
Ili kupata Shekhe, unaweza ukatupatia dalili katika Qur'ani
Uchamungu.
Katika ya Qur'ani
ya nani ya lengo la kusoma Ramadhani?
na katika sura ya Bakara yenyewe humo humo aya ya 200 na 200 hapo nakuwa nimesahau kidogo, lakini
Aya ngapi? Inasemaje hiyo aya? Sababu wewe ndio shekhe dalili, yani wewe lazima upewe dalili. Ndio tutaambia kila kitu lazima tuende kwa dalili. Tunataka dalili, yani tupige dalili kisawa sawa, sababu hii kamera inataka dalili.
kwa dalili na Mungu nikumbuke kidogo aliposema Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu, ngoja nikumbuke kidogo, nasahau mstari kidogo tu.
Pindi shekhe yuko anakumbuka, nataka niulize swali moja ambalo litachemsha bongo wa mashekhe wawili. Shekhe wetu Shekhe Dalili anatukumbukia dalili, lazima tupatie nayo kamera Rais TV, watu wapate nafasi ya kufaidika vizuri. Shekhe, kati ya funga ya mwezi wa Ramadhani na saumu ya mwezi wa Ramadhani, ipi sunna na ipi faradhi?
Na imani zote ni faradhi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi Ramadhani tumefaradhishiwa kufunga, na imani vyote ni malengo yao ni mamoja.
Kivipi? Tubainishie baina ya saumu ya Ramadhani na funga ya Ramadhani.
Na imani chote ni kauli moja tu, sema lugha ndio zimetofautiana.
Shekhe, unakubaliana naye?
Naam.
Kivipi?
Milengo ni moja.
Kivipi sasa?
Saumu Mwenyezi Mungu kutuambia tufunge saumu, lakini lugha ndio zimekuja zimendana.
Sasa wewe unasema mambo yote mawili kwa mara moja, tufunge saumu hapo tunafanya nini? Hatujafanya kitu.
Rejelea tena swali kidogo, ni nini?
Baina ya saumu ya Ramadhani na funga ya Ramadhani, ipi sunna na ipi faradha?
Mimi nadhani zote ni faradhi.
Kivipi? Dalili. Sheikh dalili hapa anafikiria dalili yake, nataka nyewe mnipe dalili nyewe wawili, maana mmeyakanyaga. Nilikuwa nawatafuta nimewapata.
Dalili makusudio ya hayo maneno mawili
Dalili ya
Makusudio ya saumu ya Ramadhani na
na makusudio yake ni moja, inakuja kwa makusudio moja, ndio maana hatuwezi tukatenganisha kwa sababu makusudio yake ni moja.
Utashinda kuyatofautisha vizuri. Sheikh, wewe tofautisha sababu wewe tupatia jibu, lakini tunataka dalili sasa.
Mimi nachokiamini hapo kivyangu ni lugha tu zimetofautiana, lakini maana ni moja.
Lugha zimetofautiana.
Ndio msimamo wangu.
Barakallahu fiki, jazakallahu khaira. Sheikh yuko makini kabisa. Sheikh anatafuta dalili huku, Sheikh wetu dalili alisema lazima kitu kiendeke bila dalili. Ametuambia isije kuwa ni bid'a. Sasa yeye anatumia pia mtandao wa bid'a, na huyu mtandao pia ni bid'a, sababu mtandao kuwepo pindi mtume alipokuwa. Lazima tutawaelewesha.
sio hata
Atanifanya hivi, atanirudisha.
basi.
Anafanya hivi.
Kuna shoto kama ni haramu.
Barakallahu fiki. Kwa hiyo wao tumie mtandao.
Hata bida. Sasa ni haramu.
Ndio. Haya, tunaenda. Sasa hii inaitwaga trisheri katika masomo hii.
Ni bida nataka ni haramu.
Hii ni kwa masomo hii, kwa masomo inaitwa trisheri, yani umeenda kutrishe, umeenda kuibia, umepiga chabu Sheikh. Ameshatupatia tatizo, usijisumbue. Hata mimi nilikuwa nataka nikusumbue kabisa, ulikuwa nataka utusumbue kwa kupata dalili kwa kila kitu. Lengo la kufunga Ramadhani ni ili mtu apate ucha Mungu. Sasa dua ya kuingia msikitini, nadhani umesali leo saa 6 na nilikuwa mbele yako leo nikizani, nilikuona hapo kwa msikiti wa barabara 13 hapo nilikuona. Kabla ya kuingia msikitini usoma dua gani?
Allahumma aftah li abwaba rahmatika.
Sheikh, dua ya kutoka msikitini.
Dua kutoka msikitini. Dua kutoka msikitini, Huwa siitumii mara nyingi, sijui kwa ufupi, sijui.
Okay, Sheikh, dua kutoka msikitini.
Ukweli shehe, mimi nikishamaliza kuomba dua kwangu naonaga imetosha.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh, ya kutoka msikitini.
Bismillah.
Ili swali linaweza kufikia kuharibu kila kitu.
Inawezekana, lakini
Yaani ukikosa tu hapa mimi naenda na bahasha yangu. Bahasha yangu naenda nayo.
Tafuta tushinde.
Yaani lazima nikushindishe. Ndio kitu changu mimi.
Tafsiri na mjam Kiswahili lakini kwa Kiarabu na sauti kidogo.
Tupige hiyo hiyo kwa Kiswahili, kwa Kiarabu. Maarifa bil Islam bil adilla. Inna anzalna al-Qur'ana al-Arabiyya. Unasikia, ndio hivyo. Lazima kieleweke shekhe. Tutaendelea na kipindi cha maswali na majibu bila kusubscribe shekhe, kwa unakumbuka na wapenda hili katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambaye mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama alivyofaradhishiwa wale waliokuja kabla yenu ili mpate ucha Mungu. Ndo dalili katika ili sala. Naam. Shekhe anakumbuka dua kutoka msikitini, tunampa sekundi 10 tu ya kukumbuka. Nirudi na kitu changu, kipengele changu. Kadhi mkubwa hapa hawezi akahukumu, maana namnyima madaraka kwa sasa hivi, ni mimi mwenyewe ndio nahukumu. Nilimwahidi shekhe kama lazima nitoke na kia kueleweka. Shekhe, unasemaje?
Sekunde 10 hazijaenea. Inanijia lakini inaanguka tena.
Hajaelewa.
Allahumma aftah li abwaaba rahmatika, kuingia
Ya kutoka sasa hapo lazima kieleweke. Haiwezekani mimi nikuja na bahasha yangu baki hapa mimi.
tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, kutoka nyumbani.
Sekundi 2 tunamwachia. Sheikh Abdallah, nilikwambia Abdallah hawezi kutufedhehesha, lazima wafanye kitu.
Inanipotea kidogo.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunahitimisha amali yetu, tunahitimisha kipindi chetu na Sheikh Abdallah, tunahitimisha na kipindi chetu cha maswali na majibu. Hukumu imetoka, hukumu tumehukumiwa, tumehukumu, lazima bahasha ibaki kwa mshindaji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akuja kuwaka Abdallah ambaye pita kwenye kamera hii atoke bila kunyanyua mzigo. Sheikh, hongera sana bahasha yako, ijapo umesahau dua moja, ila kuwa makini safari nyingine usije kunani. Usiniamini sana. Usiniamini, chungua wewe, wewe chungulia tu ndani wewe mwenyewe tu.
Zimetimia.
Mbona naona cheka sasa?
Sinafurahi kuona zawadi.
Wallahi wa billahi wa tallahi. Hii kamera, hii bahasha jamani, akuja kuaga mtu ambaye anaifungua akasirike. Kila mtu anayefungua lazima atacheka. Kwa hiyo unajisikiaje?
Katika jambo la heri ni lazima mtu awe na furaha.
Hapa wewe umefurahi, umetabasamu ama umecheka?
Nimefurahi, yote alifika na ingilia moja kwa moja.
Wallahi wa billahi wa tallahi.
Wote nikakuja moja
Wote niliingiliana kabisa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Mshindaji wetu wa kwanza wa leo, yani mshindi wetu wa kwanza wa leo na mshindi wetu wa mwisho wa leo katika mwezi wa Shaabani, mtaa Buyenzi, barabara 12 namba 21 na 20. Huyu ndio mshindaji wetu, mshindi wa kwanza tokea tulianza kipindi kwa watu watano ambao tulipitia. Kuna watu ambao walijitahidi japo hakujitahidi kwa majibu, lakini walijitahidi kwa ushauri, na kuna mtu ambaye alijitahidi, hakujitahidi kwa ushauri, lakini alijitahidi kwa majibu. Na hayo majibu ambayo tunayoyatoa hapa ni kitu ambacho kinasaidia Waislamu wale wanafata mambo mtandaoni, na watu sika tunazuba. Shekhe, na kuhakikishia insha Allah Taala, kama mazingira yakubadilika, leo saa 1:05 ingia katika YouTube yako, andika Rais TV Nurul Islam, utajiona na utaona jinsi ulitabasamu, kama ulitabasamu kwa furaha, kama ulitabasamu kwa mateso, sijui utarabiaje.
au kwa unafiki
Utajiona mwenyewe sasa.
inshallah.
Neno limoja kwenye kamera hii.
Naam, yaani kwa ufupi naweza nikashauri kama ndugu zangu wanaofuata kipindi kuzidi kufuatilia kipindi na kujifunza Uislamu ni bora zaidi.
Ndio.
Mtu tusifati maoni ya watu kila siku, na mtu kufanya jitihada katika dini ya Uislamu inasaidia kidogo.
Unajisikiaje na unajisikiaje? Ndio. Sheikh, naona unasemaje?
Ya kwanza tunashukuru kwa kutupa nafasi, maana watu wanakuwa wengi, lakini imepitia sisi hapa.
Ndio.
Ya jambo la kushukuru, asanteni na Mungu awekee pesa, muendelee kuendeleza kufikisha elimu kwa watu wote.
Allahumma amina. Sheikh, unasemaje?
Naam. Nasi tunashukuru kutupitia, Mida hii Mungu awawezeshe kwa kutangaza Uislamu kupitia njia kama hizi, na hizi tunaweza kuona Uislamu zaidi kupitia mitandao kama hii.
Barakallahu fikum. Naam Sheikh, naona semaje pia japo tukukuoje tuliona ulikuwa katika mambo ambayo ni ibada kabisa, yaani ibada ya msingi. Hiyo kikosa Sheikh unaweza kutetemeka miguu kama unaumwa ukoma. Sivyo Sheikh?
Naam, shehe wangu, naam.
Unasemaje na wewe pia?
Kwa fursa hii tumepata, alhamdulillah, Allah wawezeshe kwa kutangaza dini yake insha Allah.
Mashallah, natamani aumwe macho Sheikh, maana nawaogopa watu wanaumwa macho.
Naam, na mimi nimeumwa shehe wangu.
Toba mama. Allah akupe shifa Sheikh, wallahi wa billahi wa tallahi. Naam Sheikh, unasemaje na wewe neno limoja japo umetutupia mgongo Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Sisi hatuna mengi, tunashukuru sana na mwenu tupitie zaidi na zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kuwaelekeza hapa kwanza ni mapenzi kwa sababu mliona vikao vingi, lakini mmetupitia sisi kwanza wa ndugu zenu, inakuwa ni vizuri zaidi.
Ndio. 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 Naam.
Yani sisi tunashukuru sana kabisa.
Natamani na wao umwe macho Sheikh.
Mimi nimeumwa sana.
Toba, na wakimbieni. Naam Sheikh.
Yani maana hapa tulivyokaa hapa sisi ni watu ambao tumekaa, kuna wenye sehemu waheshimiwa ambao ndio wale kule, na wenyewe wangesema yao mawili matatu, wenye sehemu yao wazee wetu, inaweza kuwa vizuri zaidi.
Sawa inshallah, usijali.
Na mimi nakumbusha.
Wao ndio wameanza wazee.
Na mimi nakumbusha kidogo, nimeahidi dalili
Inshallah usijali, dalili zipo Sheikh, zipo nyingi chungu nzima Sheikh. Hapa ndio kisima cha elimu kama vile alivyosifiwa Ibn Abbas kama bahrul ilm.
kwa sababu dini yetu ilikuwa mtufunze tupate na
Lazima sasa subiri Sheikh atanifanya hivi, atanizima kama mtandao wa leo gisi na kwako unajizima kweli kweli.
ushahidi, tukatumia mambo yenye hatujui.
Usijali inshallah, mambo yapo Sheikh, yanakuja chungu nzima kwa dalili kila jambo.
Kuna mashehe wanatoka madarasa wapendi kamera ije, kwambia kwake ni haramu.
Lazima tutawaambia, tutawafikisha ujumbe.
Tunaona hiyo dalili wengine Waislamu wanaitumia tu, ndio tunataka tufahamu kwa nini huyu hatumii na sisi tunatumia.
Tutawafikisha ile dalili, usijali Sheikh. Naam. Naam, barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa watu ambao walitupokea katika hii sehemu. Allah alipeni kila la khairi. Hichi ni kipindi ambacho hatufanye mambo ya siasa wala tujitangaze masura zetu, bali tunatangaza dini ya Allah. Na pia nyie ambao mnatufuata, nadhani hamtufuate kwa ajili ya hizi bahasha ambazo tunazo, bali mnataka kila mtu apate nafasi ya kukumbuka vile ambavyo alivyovisahau. Sababu ya msingi ya hii kamera kupita kwenye watu ni kuwaonesha watu ambao wanapenda kuzubalia vitu visivyofaa katika mtandao wa kijamii wapate nafasi ya kusoma dini yao japo kwa mtandao, kupitia mtandao. Ingia katika YouTube yako, ingiza hiyo jina, utapata mawaidha tofauti kuhusiana na mada mbalimbali. Hata hiyo shekhe anatuambia kutumia kamera bida, sijui kutumia hichi ni bida, sijui nini na nini. Wallahi wa billahi wa tallahi, mambo yanagawanyika katika vipengele vingi sana. Hakuna kile ambacho Allah alikisahau katika Qur'ani. Mtume aliuliza masahaba, nimefikisha, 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 wakamjibia kabisa umeshafikisha. Ya mtume isha isha, inabaki sasa ni kwetu sisi kuwafikisheni na nyinyi. Naam, watu ambao mlipata nafasi ya kutusukuma, wafadhili ambao mnatuunga mkono kimfuko wenu, Allah alipeni kila la kheri na wazidishieni. Watu ambao wanatoa vifaa kwa ajili ya kamera ipate nafasi ya kutumika vizuri, ambao mnatusukuma tufike sehemu mbalimbali, sijui wale walitoa tiketi yao, wale walitoa ili mradi bahasha isikose kilo fulani, watu wapate nafasi ya kufurahi, kila mtu akitazama ndani ya bahasha acheke. Allah walipeni kila la kheri, awajalieni, awafanyeni wepesi katika mambo ambayo mlivyoandaa. Kwenye microphone mna Abdullah Nduwimana Mukhtar, na kwenye kamera mna Abad Sauda Abu Lazar, baba wa ukoshaji, baba wa utengenezaji wa mambo. Kuwa na uchafu wako gisi utakavyo, lakini atakusafisha, utajisahau mpaka utasahau kujiona kama ni mwenyewe. Mtashuhudia mambo ambayo Sheikh aliyashuhudia mwenyewe, akaniambia tabasamu, cheko na furaha binaingiliana. Sasa sijui binaenda kukutana wapi, binaweza mkakulipua tumbo Sheikh. Anacheka. Naam, basi hatuna mengi ya kuongea, ni kuambieni tu kama kuna msemo wa babu ambaye aliongea siku moja akanambia, ukiishi na mke wako miaka 5 bado hujampandisha cheo kuwa bi mkubwa, hujamtendea haki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.